Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, inapatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa nafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida ya aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti ya aina yoyote. Tusome, tusome, elimu ya tiba ni ngumu sana. Tuepuke mihemuko kwenye elimu ya tiba, tuandae dawa kitaalamu ili tupate faida. Tuepuke sana kutumia dawa ambazo hatuna uhakika nazo, ambazo hatuzijui. Tuepuke sana dawa za kununua madukani, ni hatari sana. Nilisema nitakuja kutoa somo la kioo kuona kwa kupitia jicho la mamba. Jicho la mamba lina siri sana kubwa. Lakini leo sio somo langu, ila ninawakumbusha. Hili ni somo mujarab sana, alafu ni muhimu sana kwa mtaalamu awe nacho hicho kioo. Inshallah nitakuja kuwapa hilo somo, ni sahihi kabisa, utumiki kilevi chochote kumpa mtu wewe, na akija tu unamwekea pale, unafanya kama nitakachokuelekeza, kila kitu kinakuja pale, wala hata haina haja ya kusumbuka sijui nini, hapana. Hata kama alikuroga mama yako, hata kama alikuroga mjomba wako, hata kama ni tatizo la lolote, basi utaona pale, kuliko wewe kuambiwa na fulani. Hapana, vitu vipo vingi ndugu zangu. Haya mambo ya hapo yalikuwa yanatumika enzi hizo, na sasa watu hawajui tu jinsi gani ya kuandaa hivyo vitu. Inshallah nitakuja kutoa hilo somo, lakini leo nipo kwenye sumu. Ikiwa umelisha sumu yoyote, sumu yoyote mbaya yoyote, sumu naijua neno sumu, namaanisha neno sumu ya kizungu ya kawaida, sumu. Sasa nakupa tiba tena, si njia simple sana, simple sana ndugu yako akilishwa, hata usisumbuki. Hii makala kwa bahati mbaya, wala usisumbuki. Jithibitishe kweli ni sumu, yaani usifanye kitu bila kuthibitisha. Chukua akiwa mwanamke akiwa bridi, chukua damu zake kidogo, changanya kwenye maji kidogo, damu mchanganyie kwenye maji ya kunywa. Chukua tu maji yoyote ya kunywa, jichanganye ile damu yake ya bridi kidogo, mnyweshe. Hata yani imekwisha hiyo sumu imekwisha. Hii ni njia nimesaidia watu wengi sana hapa hapa ninapoishi nyumbani kwangu, pia na wateja wangu ambao inshallah wanapata hayo matatizo. Ni njia mujarab sana. Tunayafundisha haya watu wapate faida ndugu zangu. Tiba tunazo sisi wenyewe, vitu tunavyo sisi wenyewe, isipokuwa ni hatuvijui tuna jinsi gani ya kuviandaa. Unajua elimu ya tiba ndugu zangu, elimu ya tiba ni elimu ngumu sana. Tusome, tujifunze. Hakuna mjuzi kwenye tiba, mjuzi ni Mwenyezi Mungu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua wewe mwenyewe. Hiyo unampa mara moja tu na hatarudia tena, ile sumu yote itaisha. Hata angepewa sumu ya namna gani, unajua wewe, mpe, chukua damu kidogo ya bidi, mchanganyie kwenye damu, kunywa, imekwisha hiyo. Inshallah vitu hivi unavipata kwa Sheikh Igwe. Ukihitaji insha Allah tujifunze, tunafundishana elimu ya tiba, hakuna mjuzi, sisi sote tunasoma. Kwa hiyo inshallah tusome, tujifunze, tujifunze elimu sahihi, tujifunze njia sahihi, tupime kabla ya kuliendea jambo la aina yoyote. Tusifanye jambo bila kupima, tusipimi, tusitibu mtu kwa kukisia, tusimtibu mtu kwa anajisikia kizunguzungu, mara ana homa, mara hapana. Maradhi ni mengi ambayo yanasababisha mambo kama hayo. Kila tatizo lina njia zake la kuweza kutibu, ufunguzi, tiba na kadhalika. Kunywa dawa sio kutibu. Watu wengi wanajua kunywa dawa ima kupaka dawa ni kutibu. Hapana, tiba ina siri kubwa sana. Inshallah ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza. Ninasoma pia inshallah, mimi mwenyewe ninafundisha wanafunzi wengi nchi za nje na hapa hapa Tanzania inshallah. Alhamdulillah.